Katika kuhakikisha tafiti zinazofanywa na watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA na taasisi nyingine zinakuwa na manufaa kwa jamii, chuo hicho kupitia mradi wa utafiti wa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi na ustahimilivu katika nyanda kavu za kitropiki CLARITY kimetoa mafunzo kwa watafiti wachanga wakiwemo wanafunzi wa SUA namna ya kukusanya na kuzichakata takwimu ili kuzalisha tafiti zenye ubora. Akizungumza na SUA Media Januari 16, 2025 kuhusu mafunzo hayo ya siku mbili yaliyofanyika SUA, kiongozi mkuu wa mradi wa CLARITY Profesa Japhet Kashaigili, ambaye pia ni mkurugenzi wa Kurugenzi ya Uzamili, Utafiti wa Uhaulishaji wa Teknolojia na Ushauri wa Kitaalam SUA, amesema kuwa umuhimu mkubwa kwa watafiti wachanga kujua mbinu za kukusanya takwimu kwa utaratibu unaofaa na kuzichakata ili kuwa na manufaa yanayotarajiwa.
Hasa hasa zile ambazo tunaita social science research au tuseme tafiti zinazohusiana na jamii, namna ya kuzikusanya na kuzichakata. Kwa hiyo tunajifunza, tunafundisha njia au tunashirikishana kujenga ufahamu na uelewa juu ya njia za kutumia katika utafiti huu, na ukishakusanya takwimu unazifanyia nini? Kwa hiyo na hilo ni lengo lingine ambalo. Kwa hiyo uwezeshaji wa warsha hii ni kupitia mradi wetu wa utafiti wa CLARITY ambao ni wa miaka 3.5. Na hivi sasa ninavyozungumza ni kama sasa tuko kwenye tumemaliza nusu ya muda huo, kwa hiyo tumebakiza nusu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wanafunzi na watafiti wako kwenye shughuli kubwa ya ukusanyaji wa takwimu. Sasa tukasema kwamba kabla hawajaanza kuchukua takwimu au wakati wanaendelea kuchukua takwimu, tuwajengee uwezo ili waweze kuchukua takwimu kwenye utaratibu unaofaa, na wakishazichukua hizo takwimu waweze kuzichakata ili ziweze kuwa na manufaa tarajiwa kwa mradi, lakini hata kwa wanafunzi wenzetu wa kwetu ambao tuko nao hapa SUA. Na kama ambavyo tumesikia ni kwamba sio wa SUA tu, na wengine wanatoka chuo cha kilimo kule Musoma, na wengine tumesikia wakitoka kwenye taasisi za binafsi. Mfano tumesikia Shahidi wa Maji wako hapa, tumesikia Tawasanet na wenyewe wako hapa. Kwa hiyo kuna hitajio kubwa la kujua mbinu za kuweza kufanya tafiti, kuchukua takwimu na kuweza kuzichakata ili ziweze kuwa na maana nzuri ambayo. Kwa hiyo kimsingi hilo ndio lengo kuu la kwa nini tuko hapa.
Naye Profesa Kim Abel Kayunze kutoka Idara ya Taaluma za Maendeleo na Mafunzo Mkakati SUA, ambaye pia ni miongoni mwa wawezeshaji katika mafunzo hayo, amesema ni mafunzo ya utafiti shirikishi na kuwahimiza washiriki wazingatie walichofundishwa sambamba na kusoma vitabu na majarida ambayo yamenukuliwa wakati wa mafundisho hayo ili wapate utaalamu wa kina utakaowasaidia kufanya tafiti zitakazotatua changamoto za jamii.
Leo tulikuwa na mafunzo leo na kesho tarehe 16 mwezi wa kwanza 2025 na tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025. Mafunzo ya utafiti kwa njia shirikishi, hasa kwa kuzingatia mawazo ya wananchi, kujadili nao pamoja matatizo, vikwazo na mikakati ya kutatua hayo matatizo. Utafiti shirikishi ni njia mpya ya utafiti wa masuala ya kijamii, hasa kuanzia kwenye miaka 1980. Miradi hiyo inatakiwa sio tu kwa ajili ya utafiti, bali pia kwa kupata taarifa za kusaidia kutekeleza miradi ya maendeleo. Na hiyo miradi ya maendeleo sasa inatakiwa iwe inayosaidia juhudi za serikali kuleta maendeleo ya wananchi. Kwa mfano, kwa mujibu wa mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2021 2021 hadi 2025/26. Wataalamu waliopata ya mafunzo wakipata nafasi za ajira au za uongozi, wakitumia hizo njia shirikishi, ni rahisi kuwaelewesha wananchi kinachotakiwa, ni rahisi kushirikiana nao na kwa kusaidiana kutambua matatizo na kupanga kwa pamoja mikakati ya kuyatekeleza ili kuboresha miradi mbalimbali kama kwenye masuala ya jamii, kama vile kwenye elimu, kama vile kwenye afya, kama vile kwenye maji na katika sekta zingine kama kilimo na viwanda na kadhalika.
Kwa upande wake, mshiriki wa mafunzo hayo Mbonea Joshua Mweta kutoka idara ya uhandisi misitu na sayansi za mazao ya misitu SUA, ambaye pia ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili, amesema kuwa mafunzo hayo yamekuja wakati mwafaka, kwani wanahitaji kuwa watafiti nguli na hawawezi kuwa watafiti nguli kama hawajui namna ya kukusanya takwimu na kuzichakata.
Katika level hii ya shahada ya uzamili tunahitaji kuwa watafiti nguli, na huwezi kuwa mtafiti kama hujui namna ya kukusanya data, hujui namna ya kuprocess hizo data na vitu gani vya kuzingatia unapokusanya data. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo yameandaliwa na mradi wa CLARITY, na imani kwamba yatanisaidia katika uwezo wangu wa kukusanya, kuchakata, lakini vivyo kuwasilisha data ambazo ziko kwenye qualitative way.
Cosmas Manga ni mwanafunzi katika chuo hiki cha Sokoine. Nasoma Masters ya Rural Development. Ni mwajiriwa, nafanya kazi katika taasisi ya utafiti wa mifugo, lakini kwa sasa niko kwenye masomo, nasomea masuala ya Rural Development, lakini hasa hasa katika masuala ya Gender and Development, jinsia na maendeleo. Nipo hapa leo kwenye mafunzo ya kuhusiana na qualitative research. Tunajifunza kuhusiana na kufanya research za qualitative. Mimi kwa upande wangu nimeona ni mafunzo muhimu kwa sababu niko kwenye mwaka wa pili wa research sasa hivi, na research yangu kwa sehemu kubwa sana ni qualitative. Kwa hiyo nimeona hii elimu itanisaidia sana kwenye kufanya research yangu, na pia itanisaidia kwa sababu tayari mimi ni researcher, nafanya kazi kwenye taasisi ya utafiti. Yaani hizi kazi za utafiti ni endelevu kwangu, sio kwa sasa hivi tu kwa sababu niko masomoni, nitaendelea kuzifanya. Kwa hiyo nikipata haya mafunzo yatanisaidia sana leo na baadaye pia katika taasisi yangu.
Naitwa Kim Abel Kayunze, ni profesa katika idara ya taaluma za maendeleo na mafunzo mkakati, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.